Mwaka huu tuna tukio kubwa sana katika demokrasia ya Tanzania ambayo sasa ina umri mkubwa wa miaka 60. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua viongozi wa vijiji vyetu, kuchagua viongozi wa vitongoji vyetu. Hiyo ni ngazi muhimu sana katika uongozi wa nchi yetu. Tunachagua viongozi ambao wanakuwa nasi siku zote, mchana na usiku, wakati wa raha na shida, wakati wa mafanikio na kutokufanikiwa. Kwa hiyo uchaguzi huu ni uchaguzi muhimu sana, na kwa sababu hiyo ndio maana serikali na nchi yetu tumeamua uchaguzi huu ufanyike peke yake, kwa sababu ni uchaguzi wa aina yake na muhimu. Na wahamasisha wakazi wote wa jimbo la Kilosa, lakini wilaya yote ya Kilosa, yani kwa jimbo pia la Mikumi, twende tujiandikishe, tujue kwamba kuwachagua viongozi wetu wa vijiji na vitongoji na serikali za mitaa ni wajibu wetu na haki yetu. Ni haki yetu kwa sababu kupiga kura na kuchaguliwa na kuchagua ni haki ya kikatiba, lakini ni wajibu wetu kwa sababu sisi ndio tuna wajibu wa kuchagua viongozi ambao tutashirikiana nao katika kuiongoza nchi yetu katika ngazi hiyo. Kwa hiyo niwahimize wote tujitokeze, tujiandikishe katika daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya hapo tuhamasishane ili siku ya uchaguzi tuende kuchagua viongozi waadilifu, viongozi wasiokuwa binafsi, viongozi wanaowapenda wananchi, viongozi wanyenyekevu, viongozi wapenda maendeleo na viongozi wenye hekima na busara, ili tuhakikishe kwamba tunatumia muda wetu mwingi kujiletea maendeleo katika ngazi zote. Na huo utakuwa ni muda mwafaka kwa sisi kuweka viongozi ambao tunawataka na kuweka viongozi ambao watasimamia maslahi na matlaba yetu ya maisha yetu ya kila siku. Uchaguzi wa serikali wa mtaa ni muhimu. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni maalum. Uchaguzi wa serikali za mitaa ndio unaotupa msingi wa kuwa na viongozi bora katika ngazi ya kata, katika ngazi ya jimbo na katika ngazi ya taifa. Tujitokeze kwa wingi kujiandikisha, na siku ya kupiga kura tujitokeze kwa wingi kupiga kura.